This is the BMTV.
Amen. Jina langu naitwa Peter Lusse, ni mwigizaji, mwimbaji pia wa nyimbo za gospel. Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Nianza kuimba miaka ya nyuma kidogo, miaka ya 90 na ngapi, 96 na 7 mbele. Lakini sana nikaendelea kuimba nikiwa katika shule ya sekondari, kufikia miaka ya 2000 hivi. Kuja kuanza kuimba kama mwimbaji binafsi ni mwaka 2003. Nitoa albamu yangu ya kwanza, Kuteleza Si Kuanguka. Wimbo huu albamu ulinipeleka katika kiwango kingine kwa sababu ulikuwa nominees katika tuzo za muziki wa Injili Tanzania. Tuzo ambazo ziliandaliwa na Tanzania Gospel Music Promoters. Nakumbuka ilikuwa Diamond Jubilee. Tulipambana na waimbaji wengine wengi sana, lakini kikubwa zaidi nasema upande wangu, kwa sababu ilikuwa ndo albamu yangu ya kwanza, ninaona Mungu vile ambavyo alisimama na mimi mpaka kuniweka hapo. Niingia kwenye kategori kama 4 ambazo katika hizo sio kitu rahisi sana: wimbo bora wa mwaka, single bora ya mwaka, msanii bora chipkizi, na yes, nyimbo inayopendwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kwangu Mungu alinishangaza. Nakumbuka tulikuwa tunapambana na waimbaji wengine wengi sana kwenye hizo kategori. Alikuwepo Victor Aaron, kawepo Abiudi wakati anaimba Shuka Bwana Shuka. Akawepo nani Victor Morushiwa, huyu ni Mkatoliki. Wakawepo wengine kina nani Jackson Benty, nakumbuka kipindi hicho. Kwa ni watu ambao wanaamini kwamba tulikuwa level moja nao kwenye kiwango cha muziki wakati huo. Muziki umebadilika sana. Mpaka leo nina album zaidi ya 5 za muziki. Mimi najiona ni mkongwe, naweza nikasema mimi ni muhenga. Kwa hiyo tumepambana sana kuona mpaka muziki umefika hapa, ingawa wapo wengi pia ambao sisi tuliiga kutoka kwao. Muziki umekuwa na changamoto sana, kwa sababu kutoka kuimba mpaka kuuza, hapo katikati kuna vikwazo tu vingi na vya maana. Na watu wengine ambao walianza muziki kama vile kuiga kwamba haikuwa wito, wengi tumeona wanaenda kufanya kazi zingine ikiwemo kufungua makanisa. Sisemi kwamba walofungua makanisa kwamba nina nani, hapana. Kwa sababu pia kuwa mchungaji, tunaambiwa kwamba mtu ambaye anatamani kuwa askofu basi ampasa asiwe ni mtu wa kulaumiwa. Kwa hiyo ukiona una wito wa kuacha kuimba uwe mchungaji, napo pia ni wito. Kila mtu anajua Mungu amemtoa wapi na amemuita kwa kiwango gani. Nasema hivyo kwa sababu mimi leo naendelea kuimba, ingawa pia ninafanya kazi nyingi za kijamii ambazo naona kwamba zinanisaidia na pia ninasaidia watu ambao wananizunguka. Kufikia hapo nimejikuta tunafanya vitu vingi sana, wapo wanaofika mahali wanakubaliana, lakini pia huwezi kupendwa na watu wote. Na penye riziki pia, yani penye riziki pia pana fitina. Kwa maana hiyo nafika mahali tunafanya kila kitu tu, lakini kwa kuangalia pia kwamba Mungu aendelee kutukuzwa na maisha yetu pia yaendelee kusogea. Hivyo basi, kwa mtu yeyote ambaye anaendelea kufanya kazi ya Mungu, kuimba, kuhubiri, kushuhudia, kutoa na dhabihu zingine zote, basi yampasa asizimie moyo sana. Kwa maana hii ni safari ngumu, yafaa kujikana sana na utambue sana wito wako. Na mimi nisingependa wengine wapitie mambo ambayo nimepitia kuhaso, yani kustruggle for success kupitia BMTV Tanzania, ambao mimi pia ni wabia wenzangu. Na hapa ninaongea niko BMTV Tanzania, kama unavyoona wanafanya vitu vingi, nikaona basi niweze kuungana nao tuweze kufanya vizuri. Na ukitaka kupata nyimbo zangu zote nilizofanya nyuma na ambazo ni za karibuni na vision, yani maono ambayo nitakwenda kufanya siku za mbeleni, basi unaweza Tembelea katika social networks za BMTV Tanzania. Usiandike BMTV peke yake, yani BMTV. Utapata BMTV Nigeria, BMTV Africa na nini, lakini andika BMTV Tanzania. BM una space TV space Tanzania, utawapata kwenye upande wa YouTube. Ila pia @BMTV Tanzania ni upande wa Instagram yenyewe, usi space, andika herufi ndogo @BMTV Tanzania. Facebook hivyo hivyo BMTV Tanzania. Ila pia tembelea YouTube channel yao na kusubscribe. Unakwenda YouTube, ukiandika neno BMTV Tanzania utaona kuna kitufe kimeandikwa subscribe, yani nunua au ifanye kuwa yako. Basi utabonyeza pale, ukishabonyeza utakuwa umekuwa familia ya BMTV Tanzania kama mimi. Kwa hiyo tutachati kama kawaida kama unavyoniona. Sambazwa na Msama, tembelea maduka ya Msama utaona kama ipo ipo. Ila kuna albamu kali nyingine inakuja mpya soon, ambayo sasa itasambazwa na BMTV Tanzania pamoja na movie nyingine mpya. Siwezi kuvitaja majina kwa sababu najua watu na viatu. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba inaitwa hivi. Uendelee kufuatilia vipindi vyote vinavyotoka hapa hapa BMTV Tanzania. Mimi ni Peter Lusse, Mungu akubariki sana, napenda ufanikiwe. Amen.
This is a BMTV online channel.